Leo tutakabidhi baskeli 4 wheelchair kwa ajili ya watoto hawa wetu wenye mahitaji, ikiwa ni sehemu ndogo ya kujibu mahitaji ya kile ambacho kinahitajika kwa watoto hawa. Na baskeli hizi 4 tumepata kutoka serikali kuu kupitia serikali ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya jamii hii na kwa niaba ya shule zetu hizi, lakini kwa niaba ya Watanzania hawa wa halmashauri ya Arusha kwa kuweza kupata msaada huu wa baskeli hizi zenye uhitaji maalum kwa ajili ya watoto wetu hawa.
Alikuwa anatambaa, saa zingine unakuta huko kwenye magoti anaumia na mawe. Ile kipindi alikuwa anaenda shule, alikuwa anaenda bila na gari. Alikuwa anafanya tunamtafuta baba mwenye gari anampeleka shuleni. Kwenye gari watoto wengine hana amani, maana wengine wanambana kwenye gari. Saa zingine anakuja anakuambia mama naumwa huku, mama kwenye ubavu. Lakini nilipambana hivyo hivyo. Sasa nikaja nikamtoa pale, akaletwa pale Ngaramtoni. Alivyoletwa pale Ngaramtoni, ndio sasa hivi anasoma pale. Ila kwenye usafiri wa bodaboda ndio anapata changamoto.
Tumeona serikali jinsi ilivyofanya kazi kubwa kwa kuona umuhimu mkubwa hasa kwa kuwatumia fedha ya chakula na wanakula kila mwezi. Lakini pili, tunaishukuru pia kwa kuona umuhimu wa hawa watoto na kuweza kuwaletea viti mwendo. Uhitaji ni mkubwa, lakini tumepata sehemu ya kuanzia ambao ni mwanzo. Tunao uhitaji wa viti 20. Vimeletwa viti 4. Kwa hiyo tunafungua milango kwa wadau mbalimbali sehemu yoyote walipo. Tunawakaribisha watembelee hizi shule, watembelee halmashauri na kupata mahitaji mbalimbali ya hawa watoto.
Mimi namwambia Mama Samia asante kwa ajili ya kunipa hichi kiti kitanisaidia kusoma. Mama alikuwa anapata shida kunibeba.
Kwa niaba ya serikali uweze kuwakabidhi vijana wetu hawa mbele ya wazazi na walimu wetu.